Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu. Imani itashinda siku zaja, pepo zitavuma, imani iliyojengwa kwake Yesu, imani isiyo na mashaka, imani itashinda siku zaja, pepo zitavuma, imani iliyojengwa kwake Yesu, imani isiyo na mashaka, imani itashinda. Kwa imani sote twaamini Mwokozi yu aja tena. Kwa imani tutamwona Yesu, imani itashinda. Kwa imani sote twaamini Mwokozi yu aja tena. Kwa imani tutamwona Yesu, imani itashinda. Je, tumaini lako umeliweka wapi? Ni kwa Yesu au kwa dunia? Imani yako ndugu, umeijenga mwambani au umeijenga mchangani? Jenga imani yako kwake Yesu Mwokozi, yeye mwamba imara, utashinda. Jenga imani yako kwake Yesu Mwokozi, yeye mwamba imara, utashinda. Siku zaja, pepo zitavuma, imani iliyojengwa kwake Yesu, imani isiyo na mashaka, imani itashinda. Siku zaja, pepo zitavuma, imani iliyojengwa kwake Yesu, imani isiyo na mashaka, imani itashinda. Siku zaja, pepo zitavuma, imani iliyojengwa kwake Yesu, imani isiyo na mashaka, imani itashinda.
Nipende kuchukua nafasi hii tena kukualika mtazamaji na msikilizaji ili tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu kama ambavyo tumekuwa tunajifunza kupitia kitabu cha Matendo sura ya 27, tukitazama aya ya 17 au mstari wa 17. Na katika kujifunza kwetu Tutakuwa tukimalizia aya hii ya 17 katika siku ya leo. Biblia yangu ambayo ni ya Habari Njema inasema maneno yafuatayo: wale wana maji waliuvuta mtumbwi ndani, kisha wakaizungushia meli kamba na kuifunga kwa nguvu. Waliogopa kwamba wangeweza kukwama kwenye ufuko wa bahari pwani ya Libya. Na pale ambapo tunaenda kuzingatia zaidi ni maneno yanayofuata ambayo yanasema, kwa hiyo walishusha matanga na kuiacha meli ikokotwe na upepo. Kwa hiyo walishusha matanga. Anaposema matanga sio maombolezo, sio msiba huu. Maana Kiswahili ukisema matanga ni mahala palipo na msiba, mahala palipo na maombolezo, mahala palipo na huzuni. Sicho ambacho fungu linalenga. Na kwa sababu ni mtumbwi, basi ni kitu kingine. Anasema wakashusha matanga. Walipomaliza kushusha matanga, wakaiacha meli ikokotwe na upepo. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, katika masaa haya tumekuja tena kuisikia sauti yako. Tunakualika, tunaomba Bwana ukapate kuzungumza na mtazamaji na msikilizaji, na baada ya kutusikizisha sauti yako, tukuchague wewe, tukufanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu, amina. Jana tuliangalia kwamba mwanadamu ni mwoga sana, na tukagundua kwamba popote walipo watu wengi, waoga ndio wanachukua asilimia kubwa. Na pia tuligundua kuwa katika dunia hii tunayoishi kuna maeneo ambayo ni hatarishi. Usipokuwa makini na mwangalifu, waweza kuzika rasilimali zako.
Na hivyo uangalifu ni wa msingi sana. Maana usipokuwa mwangalifu na makini, kuna rasilimali unazoweza ukazipoteza. Na hivyo umakini unahitajika. Katika kipengele cha leo ambacho kinasema kwa hiyo walishusha matanga na kuiacha meli ikokotwe na upepo. Mungu anataka kutufundisha, na mojawapo ya vitu anavyohitaji kutufundisha katika mchana huu wa leo, jambo la kwanza ni hili neno kwa hiyo. Ni neno ambalo linapotokea au linapokuja linaonyesha neno kwa hiyo linapotokea linaonyesha kwamba jambo linafika mwisho. Linaonyesha kwamba jambo limefikia mwisho wake, hatima yake. Na kwa maana hiyo basi, fundisho tunalolipata ni kwamba kila jambo au kila kitu duniani kina nini? Kina mwisho wake. Hakuna kitu duniani kisicho na mwisho. Daktari Luka anasema walitumia nguvu kupeleka melikebu ndani ya maji, wakatumia kamba wakazifunga zile kamba kwenye merikebu ili isitikisike, ili isiyumbe. Lakini upepo uliendelea, upepo ulivuma, upepo uliipiga melikebu mpaka wakaogopa kwa sababu ya upepo. Sio tu kwamba waliogopa, anasema upepo ule uliwavuta ukawapeleka mahala panapoitwa Sirti, mahala ambapo kulikuwa na mchanga mwingi sana, mahala ambapo melikebu zilikuwa zikivunjika, mahala ambapo melikebu zilikuwa zikipasuka, Mahala ambapo melikebu zilikuwa zikiharibika, mahala ambapo melikebu zilikuwa haziwezi kuendelea na safari tena, ndipo mahali upepo ulipofikisha melikebu. Duniani hapa kuna pepo, duniani hapa kuna dhoruba, duniani hapa kuna mawimbi. Mawimbi mengine ni makali, yanaweza yakakufikisha mahala ambapo ni pabaya, mahala penye uharibifu, mahala ambapo huwezi ukatoka salama, mahala ambapo unaweza ukapoteza rasilimali, mahala ambapo unaweza ukapoteza maisha, mahala ambapo unaweza ukapoteza ndoa, mahala ambapo unaweza ukapoteza familia, mahala ambapo unaweza ukapoteza kazi, mahala ambapo unaweza ukapoteza heshima yako. Dunia hii tunayoishi ina pepo. Daktari Luka ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo anasema kwamba kwa hiyo, yani maana yake kwamba wakafikia mahala ambapo jitihada zao zote za kutumia wanamaji, za kutumia nguvu, za kutumia weledi walio nao, za kutumia utaalamu walio nao, za kutumia uzoefu wa majini ulifika mwisho, fika kikomo. Ndio maana mwandishi anasema kwa hiyo, yani walifika mahala sasa ikabidi hatima yake ipatikane. Ndio maana mtazamaji na msikilizaji wangu, nimekuambia kwamba katika dunia hii tunayoishi hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, hakuna kitu kisichokuwa na kikomo, hakuna jambo ambalo lenyewe litakuwa linaendelea tu, lazima litakuwa na mwisho wake. Kwa sababu hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, ndio maana unaona hata mwanadamu mimba, mtoto, kijana, mzee, alafu anafanyaje? Anatoweka, anakufa, mwisho. Na hivyo basi yale yote ambayo duniani yanafanyika, yanatendeka, lazima uwe na ufahamu, uwe na uelewa kwamba na yenyewe yatafikia nini mwisho. Wakati niko Mzumbe, nilipokuwa nasoma pale Mzumbe, pale Morogoro kwenye chuo kikuu cha Mzumbe pale, nilipokuwa pale nasoma, tulikuwa tunasoma kozi moja inaitwa strategic planning, na hasa tukiwa tumejikita kwenye mambo ya business planning. Nilishangaa nikagundua kwamba hata biashara nayo inaanza, inakwenda, inafika kwenye piki, alafu inaanza tena kushuka, hatimaye inaisha. Na kwa maana hiyo basi, chochote ambacho unakiona kiko duniani Kina hatima yake, kina mwisho wake. Ndio maana mchana huu wa leo, mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka ulitambue hili, nataka ulifahamu hili kwamba duniani hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Hata kiburi kina mwisho, hata masengenyo yana mwisho, hata zinaa ina nini? Nisikilize. Hivi ni kweli hata zinaa ina mwisho? Nisikilize. Nataka nikupe mfano wa kibibilia, na hasa katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Ukisoma ule mstari wa kwanza kwenda mstari wa 10, Biblia inaeleza kisa cha mtu mmoja ambaye anaitwa Mariamu Magdalena au Mariamu wa Magdala. Hivi umewahi kujiuliza? Yaani nimesoma Biblia, ni mtu mmoja tu ambaye nimemsoma kwenye Biblia ambaye ubini wake ni wa aina yake. Wengine wote anaitwa Mariamu Magdalena. Kwani Mariamu na Magdalena si ni jinsi ile ile? Uliwahi kujiuliza kwa nini Mariamu? Alafu naomba unisikilize. Mariamu alibahatika sana kuwa mwanamke wa kipekee, ila alikuwa na changamoto moja. Hakujua kwamba vilivyopo duniani vina hatima yake, vina mwisho wake. Na hivyo basi, kwa sababu Mariamu alikuwa mwanamke mzuri, mwenye haiba nzuri, mwenye kuvutia, kimsingi Magdalena sio jina la baba yake, lakini lilitokeaje? Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikualike vizuri unisikilize. Katika ziwa Galilaya kuna mahala panapoitwa Magdala. Pale Magdala palikuwa ni kambi ya wavuvi. Mariamu hakuwa mwenyeji wa pale. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka Mariamu akaenda pale? Mariamu alikuwa ni mwanamke ambaye anatafuta wanaume, anawinda wanaume. Mariamu alikuwa ni kahaba, alikuwa ni malaya, na hivyo akaona ili kusudi aweze kufanya umalaya vyema, akaona kama kuna wavuvi hapa, mimi nimewahi kuwa mvuvi, najua tabia za wavuvi. Wavuvi, kama kuna watu wa kuhurumia ni wavuvi. Mvuvi anaweza kwenda kuvua usiku wote akavua, asubuhi akaja na samaki akauza, alafu hela yote akaenda akampa malaya, akijua kwamba ataenda tena kufanya nini? Ataenda kuvua tena na samaki atapata. Kwa hiyo ndio maana Mariamu alikuwa na akili kwamba akienda katika kambi za wavuvi atawakamata wanaume ambao akili zao wakivua wakiuza hela zote wanafanyaje?
Wanampa. Na sasa akajulikana katika kambi ile ya wavuvi na jina lake likabadilika, akawa Mariamu Magdalena, yani Mariamu wa kambi ya Magdala. Akajulikana, hata baba yake akafutika. Kila mtu akawa anapita. Jamani, umemuona Mariamu? Yule wa Magdala wa kambi ya wavuvi. Yule mama hatari sana. Jamani, hii dunia, na ninaona ulimwengu wa sasa nao sasa hivi unaenda. Nilikuwa nasoma kisa kimoja kwenye mitandao. Dunia hii imekuwa mbaya sana. Mariamu alikuwa hatari. Yaani ingekuwa Kiswahili cha sasa alikuwa ni fagia fagia. Yaani alikuwa yeye anayepita mbele zake ili mradi ni mwanaume anaye. Mpaka siku moja hata mjomba wake, nisikilize vizuri, wachambuzi wa Biblia na wasomaji wa Biblia wanasema yule unayemsoma kwenye Biblia anaitwa Simoni Mkoma. Walikuwa na mahusiano na Mariamu Magdalena, tena mahusiano ya kingono. Na kimsingi Simoni ukoma aliupata kutokana na zinaa aliyoifanya na Mariamu Magdalena. Na sio uhusiano huo tu, nisikilize vizuri. Nakwambia ukichagua kufanya mambo ya ovyo, na hasa kama haya aliyofanya Mariamu Magdalena ya kujiuza, kwani ukifungua duka uwezi ukawauzia wa nyumbani kwako? Mbona mujibu? Mtazamaji na msikilizaji wangu pale ulipo, ukifungua duka wa nyumbani kwako wakija wenyewe unawapa bure au unawauzia? Ndivyo alivyofanya na Mariamu Magdalena. Alimuuzia mpaka na mjomba wake anayeitwa Simoni Mkoma. Alikuwa ni mjomba wa Mariamu Magdalena. Unaweza kaniambia, Pastor, umejuaje? Nisikilize. Kwani ile siku Yesu alipoenda kwa Simoni Mkoma, kuna mahala popote uliposoma kwamba Mariamu Magdalena alialikwa? Lakini Biblia inasema wakiwa kwenye sherehe wakashangaa Mariamu Magdalena anafanyaje? Anaingia. Aliingiaje? Kwa sababu ni kwa mjomba wake, na mjomba wake huyo huyo ndiye waliyekuwa wamefanya naye mambo. Lakini nisikilize, nimekwambia kwamba duniani hapa hakuna lisilokuwa na mwisho. Yohana sura ya 8 inasema kuna siku, unajua huyu Mariamu Magdalena aliponywa mapepo 7. Kwa nini mapepo 7? Yote hayo alikuwa akiponywa, anarudi kwenye zinaa, yanarudi tena, anaponywa kwenye zinaa, yanarudi tena, anaponywa, anarudi tena kwenye zinaa, mpaka mara 7. Nisikilize, ikafika mahala ambapo Yesu Kristo akasema, nimemponya, nimemponya, imetosha. Na Yesu aliposema sasa imetosha, lazima huyu Mariamu Magdalena ifike mahala tabia hii ikome. Itakomaje? Biblia inasema hiyo siku alipokuwa kwenye biashara yake, rafiki, uwe makini. Ukizoea sana dhambi, ukizoea sana uovu, ukizoea sana makosa, Si hata ninyi wenyewe ni mashahidi kwa usemi wa Kiswahili kwamba za mwizi ni ngapi? Mtazamaji na msikilizaji wangu, si unaelewa hilo kwamba za mwizi ni ngapi? Ni 40. Ikiwa na maana kwamba huwezi ukadumu kuwa mwizi, kuna siku wizi utakoma tu, kuna 40 yako. Na hivyo basi nitangaze, wale wote wanaoiba, wale wote wanaosengenya, wale wote wanaofanya mabaya, yana mwisho. Usifikiri yataendelea milele na milele. Ipo siku ambayo yatakoma. Yatakomaje? Hebu sikiliza kwa Mariamu Magdalena. Siku alipokuwa amekwenda kama kawaida yake, alipokuwa amekwenda, na hiyo siku aliyokuwa amekwenda, si akakamatwa? Na tena akakamatwa na Mafarisayo, wale ambao wao wanasema wametengana na uovu, ndio wakamkamata. Waswahili wanasema red handed, ana kwa ana, yuko kwenye biashara. Kumbe hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho ya kufanya hiyo biashara. Walipomkamata wakamleta kwa Yesu. Usiombe ukamatwe. Usiombe ufanye nini? Ukamatwe. Wanamleta wanaume. Na bahati mbaya ilikuwa siku ya Sabato. Na kuna watu wengine siku ya Sabato badala ya kupumzika wanaenda kupumzishwa. Kupumzishwa na wanawake, kupumzishwa na wanaume, kupumzishwa na wavulana, kupumzishwa na wasichana, badala ya kupumzika kwa kumheshimu Mungu. Kwa hiyo siku hiyo Mariamu alikuwa ni Myahudi, na kulikuwa na mwanaume mwingine Myahudi wanaojua kutunza Sabato. Nisikilize vizuri. Lakini asubuhi na mapema wao hawakuwa kwenye utunzaji wa Sabato, walikuwa kwenye kupumzishana. Kumbe kuna Mafarisayo ambao wao waliamka asubuhi na kuangalia wanaopumzishana, wakamkamata asubuhi, wanampeleka kwa Yesu. Walipomfikisha kwa Yesu, wanamuuliza Yesu, tuambie, watu wa namna hii Musa alisema tupige nini? Wajita wana msemo huu, imbwa yinyifi eigura omugongo omuyaya, kwamba mbwa anayedokoa dokoa. Bahati nzuri mimi nimezaliwa kule kijijini na nilikuta babu alikuwa anafuga mbwa. Sasa mbwa anayedokoa dokoa huwa ndiye anayepokea vipigo sana, maana tayari jikoni anadokoa pu, akienda huku nje nao amedokoa pu, utakuta mgongo wake umejaa vipigo, amechubuka chubuka. Sasa Mariamu na yeye akakamatwa, sasa amepelekwa. Bahati njema alipelekwa kwa Yesu. Angepelekwa kwa makuhani, maana sheria Inasema apigwe nini? Angekufa. Lakini alipopelekwa kwa Yesu, ndio maana nampenda sana Yesu. Afadhali upelekwe kwa Yesu. Hata kama una makosa, kubali kupelekwa kwa Yesu. Hata kama una uovu, kubali kupelekwa kwa Yesu. Hata kama umeshindikana, kubali wakupeleke kwa Yesu. Kwa Yesu ndiyo salama. Ukifikishwa kwa Yesu, hata kama una makosa, makosa yataondoka, wewe utabaki salama. Uovu unaoufanya utauacha, utafikia kikomo chake, utakuwa na hatima yake, lakini ukiwa salama. Mariamu kwani aliendelea tena na biashara? Hakuendelea na hiyo biashara. Hata mafuta yenyewe aliyokuwa anajipaka anavuta. Hivi mna habari? Mimi leo hii nashangaa sana. Tutakuta akina mama wanachelewa hata makambi, wanachelewa siku ya Sabato. Kinachowachelewesha mafuta yenyewe anayojipaka ambayo yamemfanya achelewe mpaka shule ya Sabato ni mamizi. Yaani mamizi ndio imemchelewesha, anakuja saa 4 na mamizi. Mafuta yenyewe hata hayana gharama. Lakini nisikilize vizuri, huyu Mariamu Magdalena, mafuta aliyokuwa akijipaka yale yanayoitwa marhamu, yani kile mafuta ya kibweta, yalikuwa yanauzwa dinari 300, na dinari moja kuipata ulikuwa unalazimika kufanya kazi siku moja. Na kwa maana hiyo, ili upate dinari 300 lazima ufanye kazi siku 300, karibia mwaka, ndipo unapata mafuta yale. Wewe leo mafuta unayojipaka lazy, halafu unakuja umechelewa huku unanuka lazy tu. Lakini Mariamu pamoja na mafuta ya dinari 300 ya siku 300 alifika mahala akaona kikomo chake. Akasema haya mafuta haya yalikuwa ya biashara ya wanaume, na biashara imekoma, biashara imeisha, haipo tena, na aliyeikomesha ni Yesu. Akasema na mafuta nayo huyo huyo aliyokomesha biashara chukua. Akampaka Yesu, biashara ikaisha. Ndio maana nakwambia biashara yoyote ulio nayo, biashara yoyote ulio nayo, iwe ya uovu, ina mwisho wake. Maana Yesu anarudi, na Yesu atakaporudi biashara zote zilizoko duniani zitakoma. Hata kama ni uzuri, una mwisho wake. Usichana una mwisho wake. Ujana una mwisho wake. Biblia inasema kwa hiyo, hebu sikiliza. Sikiliza fungu hili rafiki. Kwa hiyo walishusha matanga. Walishusha nini? Jambo la pili ambalo najifunza hapa, using'ang'anie kitu au jambo lenye kuleta madhara maishani. Using'ang'anie jambo ama kitu chenye kuleta nini? Madhara katika maisha. Walipoona tanga lililo kwenye melikebu litawaletea madhara ya maisha yao, walilishusha. Walilishusha. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nasema walipogundua kwamba hili tanga, wale ambao wametembea ziwani na baharini, hasa mitumbwi inayotumia matanga, kimsingi tanga ndilo linasaidia boti au meli zile zinazotumia matanga ili liweze kufanya nini? Liweze kwenda. Walipogundua kwamba hilo ikiwa wataliacha litaleta hatari ya maisha yao, walilishusha. Na hivyo nipendekeze mchana huu, ikiwa kuna kitu unachokiona kinaleta madhara au kitaleta madhara ya kiroho, ni afadhali ukakishusha. Usiking'ang'anie, usiwe king'ang'anizi wa kung'ang'ania hicho kitu ambacho hakifai. Kitahatarisha ndoa yako, kitahatarisha uchumi wako, kitahatarisha masomo yako, kitahatarisha biashara yako, kitahatarisha uimbaji wako, kitahatarisha usichana wako, kitahatarisha ujana wako. Ni afadhali ukakiacha, ukashusha. Maana uking'ang'ania ni mambo mawili: rasilimali inaweza ikaharibika, rasilimali mali. Yaani hao waliona waking'ang'ania merikebu itavunjika, na merikebu ikivunjika hata wao wenyewe watazama ndani ya bahari. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamani. Mpaka mke wake akamwambia Hamani, ikiwa mambo yameanza kuwa hivyo, achana na Wayahudi. Kwani Hamani alisikia? Ndio akataka sasa mpaka na Mordekai amwabudu. Na alipopandishwa cheo Hamani akasema sasa watanitambua. Hamani alikuwa anataka kulipiza kisasi, maana alikuwa ametokana na akina Agagi. Anasema si wenyewe walimsulubisha Agagi wakamuua kile kipindi cha Samueli. Sasa saa yao imefika na wenyewe wafe. Muka akamwambia kwamba baba, ikiwa mambo yamekuwa hivi, achana na Wayahudi, usiendelee nao, maana mambo yatakuwa si salama, si mazuri. Lakini Hamani akang'ang'ania mpaka akatengeneza na sherehe. Ving'ang'anizi. Ving'ang'anizi ni watu wa ajabu. Ving'ang'anizi. Wewe baba, wewe uking'ang'aniwa na riji mama, na wewe mama, wewe uking'ang'aniwa na riji baba, ving'ang'anizi ni hatari sana. Hamani akang'ang'ania mpaka akatengeneza na sherehe. Hakujua kwamba ile sherehe ndio itakayoenda kummaliza. Wakati mwingine king'ang'anizi hawezi kujua kwamba hata kile anachokitengeneza ndicho kinachomuondoa. Yaani king'ang'anizi anaweza akakutengenezea na sherehe, anaweza akakupa na mtoko. Na kuna akina mama wengi ambao wamepewa mitoko, kumbe wamepewa na ving'ang'anizi. Na akina baba wengi, hata wewe msikilizaji na mtazamaji wangu, wewe hujapewa mtoko wewe. Wewe si ulishapewa mtoko? Ule mtoko ulikuwa ni wenyewe ule. Ule mtoko ule si ni wa king'ang'anizi tu, anayeng'ang'ania si ndiye alikutoa. Hamani alitengeneza mpaka na sherehe. Na sio hivyo tu, mpaka Hamani, Biblia inasema alijitolea akatoa na fedha ili kuwalipa watu watakaotekeleza mauaji ya Wayahudi. Yaani ving'ang'anizi ni wabaya sana.
Wanaweza wakatoa mpaka na fedha zao na mali zao. Na ndio maana unakuta wakati mwingine wengine wakipewa fedha anafikiri kwamba mambo yako vizuri. Yaani king'ang'anizi yuko radhi kutoa mpaka na fedha yake. Na utashangaa wakati mwingine, wewe hebu angalia hapa Hamani. Unajua mke wake alikuwa anaitwa Zereshi. Zile hela badala ya kumpa Zereshi, na nimesoma Biblia, hakuna mahala niliposoma sherehe ile aliyoitengeneza Hamani. Hakuna, sijasoma. Labda ninyi mtaniambia kama mmeshasoma kwamba Zereshi alihudhuria, mke wake hakuhudhuria. Ving'ang'anizi. Lakini Hamani akaandika mpaka na barua za kwenda mahala pote walipokaa Wayahudi. King'ang'anizi. Na amri ikatangazwa ya Wayahudi kuuawa, akashangilia. Lakini hebu nisikilize kidogo. Unaweza ukatengeneza mazingira, ukatengeneza mazingira, ukatengeneza mazingira, ukatengeneza mazingira. Yaani dunia hii jamani, yaani unaweza ukashangaa mwanaume anaweza akatengeneza mazingira kabisa, akamtengenezea mwenzi wake mazingira mabaya, mabovu, afike mahala akate tamaa. Nisikilize wewe mama unayetengenezewa mazingira na mwanaume ili ifike mahala akuache, hata kama anakutengenezea mazingira, yatambuayo mazingira. Ukiyatambua mazingira, ukishayaelewa, usimpe nafasi. Unajua alipotengeneza mazingira kilitokea nini? Barua zikasambaa, akatengeneza mpaka na mti wa Mordekai kunyongwa. Lakini Biblia yangu inaniambia ule mti alinyongwa yeye. Usitengeneze mazingira kwa sababu ya kung'ang'ania ubaya kwa ajili ya mwenzako. Ndio maana Biblia inasema kwa hiyo akina Luka na wenzake na mabaharia hawakung'ang'ania tanga. Wakafika mahala wakasema, haya matanga si bora, wakayashusha. Nitoe pendekezo kwako wewe unayeng'ang'ania vitu ambavyo ni vya uovu, vitu vibaya visivyostahili kwa maisha ya Ukristo, vitaleta uangamivu wa maisha yako. Biblia inasema sio tu kwamba walishusha matanga. Biblia inasema kwamba hawa mabaharia baada ya kushusha matanga, Biblia inasema waliacha meli ikokotwe. Waliacha. Naomba unisikilize vizuri mtazamaji na msikilizaji wangu. Sio tu kwamba walishusha matanga, waliiachia na meli, waliiruhusu merikebu. Luka anataka tujifunze nini? Luka hapa anatufundisha jambo lingine. Jambo gani hilo? Hebu sikiliza. Hawa watu kwenye merikebu kulikuwa na wasafiri na wengine wafungwa, na humo ndani kuna mmiliki wa merikebu.
Humo ndani kuna wataalamu mabaharia bobevu. Humo ndani kuna maaskari. Lakini saa ilifika ambapo walikubali kuiachia melikebu. Kuna fundisho gani hapa ambalo mchana huu nataka kulileta kwetu sote? Ni hili kwamba kuna nyakati ambapo mwanadamu anapaswa kufanya maamuzi sahihi. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka unisikilize vizuri. Nimesema kuna nyakati katika maisha haya, na hasa kipindi ambacho kuna dhoruba, kipindi ambacho kuna dhiki, kipindi ambacho kuna matatizo, kipindi ambacho kuna changamoto, si upaswi kufanya ili mradi uamuzi. Fanya uamuzi bora. Bahati mbaya ambayo ipo duniani leo, kuna wanawake wengi leo wanaojuta kwa sababu waliamua vibaya namna ya kuolewa. Kuna wanaume wengi leo ambao wanalia kwa sababu walifanya maamuzi mabaya wakati wa kuoa. Kuna wafanyakazi wengi leo ambao wanalalamika kwa sababu ya maamuzi walioyafanya ya kazi ya kufanya. Sikiliza rafiki, nikwambie, kuna saa, kuna nyakati unapokuwa unafanya maamuzi, usifanye tu ili mradi kuamua. Unahitajika uamuzi bora, the best decision. Nisikilize, uamuzi bora haufanywi na yeyote, unafanywa na mtu anayetafakari, unafanywa na mtu aliye na fikira nzuri, unafanywa na mtu aliye na uelewa ulio mwema, unafanywa na mtu aliyetulia wakati wa dhoruba. Na kwa kweli nipende kusema potelea mbali, ninamshukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupatia rais anayejua kufanya maamuzi wakati wa matatizo. Hata usiposema amina, sikia nikwambie, wakati wa changamoto ndio wakati wa kujua watu walio na maamuzi bora. Maamuzi bora hufanywa wakati wa changamoto, sio wakati wa furaha, sio wakati wa amani. Wakati ambapo changamoto ipo ndipo maamuzi sahihi yanapohitajika. Nisikilize, katika kitabu cha Marko sura ya 6, utaenda uisome ile sura ya 6, kitabu cha Marko. Kulikuwa na changamoto, na hasa ukianza ule mstari wa 16 kwenda mstari wa 27, kulikuwa na changamoto. Kulikuwa na changamoto gani? Nisikilize vizuri. Nimekuambia wakati wa changamoto ndipo panapohitajika maamuzi sahihi, maamuzi bora. Wengi hapo ndipo huwa tunakosea, ndipo huwa tunafanya maamuzi yasiyo mazuri. Kulikuwa na tatizo katika mji wa Yerusalemu wakati Herode na Herodias walipoamua kila mmoja kumpa talaka mwenzake. Herode akampa talaka mke wake, Herodias akampa talaka mume wake. Na bahati mbaya, nisikilizeni, najua dunia hii ndugu zangu ina vimbwanga Na usifikiri vimeanza leo. Yaani ukiona yanayotendeka leo, Biblia inasema hamna ambalo halijawahi kutendeka. Unajua ilitokeaje? Nisikilize. Herode alikuwa na ndugu yake anayeitwa Filipo. Baba yao alikuwa mmoja. Herodias alikuwa ni mke wa Filipo. Na kwa lugha nyingine Herodias alikuwa ni shemeji yake Herode. Wakati mwingine ni kuwa makini. Oho, ninyi mliooa na kuolewa ninyi. Eti unakutana shemeji, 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 shemeji. Herode alikuwa na ndugu yake anaitwa nani? Filipo. Filipo ndiye aliyekuwa amemuoa Herodias. Herodias akampa Filipo taraka. Kwa nini alimpa Filipo taraka? Walianza mahusiano na shemeji yake anayeitwa Herode. Herode naye akampa mke wake taraka. Kwa hiyo Herode na Herodias wakaoana mashemeji. Kwa hiyo ukiona mashemeji leo wanaoana, usifikiri kwamba wao ndio wameanzisha kitu kipya. Wanarudia marudio ambayo wenzao walishafanya wakaacha. Yaani hata wewe unayetembea na shemeji yako usifikiri wewe ndiye una kitu kipya duniani. That is old fashion. Tena ilipitwa zamani kwenye karne ya kwanza. Yaani karne ya kwanza, wewe karne ya 21 ndio unafanya yaliyofanywa karne ya kwanza, alafu unasema una akili. Nisikilize. Herode kwa vile alikuwa ni mtawala, akamkamata Yohana Mbatizaji, maana ndiye alikuwa anatawala Yudea ambayo na Yerusalemu imo ndani yake. Na kwa nini alimkamata Yohana? Yohana alimwambia kwamba haipendezi, ni uovu, ni makosa, ni dhambi, ni machukizo. Uwezi ukampa talaka mkeo alafu ukamuoa shemeji yako ambaye na yeye amempa talaka ndugu yako. Umefanya vibaya. Yohana Mbatizaji alivyowaambia hivyo, ninamuona Herodias kama akina mama wa siku hizi. Unajua wakati mwingine hata na sisi watu wa Mungu tukiwa tunaeleza ukweli, unaona unaweza ukabezwa tu. Mwanamke ikinacho ushamba tu, acha wenzako wale maisha. Maisha, unajua kilichotokea? Herodias akamshawishi Herode wamweke Yohana wapi? Gerezani. Na wakati mwingine mama, tabu unayoipata hiyo ambayo anakupatia mwenzi wako, kuna ka Herodias huko ndiko kanako mshawishi. Yohana akawekwa. Kumbe siku ya kuzaliwa. Yaani wewe eti unaona leo watu wanahangaika sana na birthday. Wewe paka unatumia hela ya Mungu kwenye birthday. Wengine birthday wasipofanyiwa wanalalamika, eti wanasema unipendi, wanasema unijali, wanasema kwamba sasa kwa nini usitambue birthday? Birthday haijaanza leo, imekuweko karne ya kwanza. Siku ya kuzaliwa kwa Herode kukafika, akafanya sherehe. Ndivyo Biblia inavyosema.
Alipofanya sherehe akaleta pale watumbuizaji. Lakini hebu nisikilize, kuna kitu kimoja ambacho Herode hakuwa amekitambua mapema. Kumbe Herodias akawa amekula siri ambayo kwa lugha ya kwetu kule hiyo siri inajulikana kwa lugha hii iteba, au kwa lugha nyingine ya ndani ambayo wengine hata wanaweza wasijue, inaitwa iniku. Yani akawa amekula na binti yake kwamba ilikuwa enzi hizo mtoto wa kitawala haruhusiwi kucheza hadharani kwenye kadamnasi, lakini Herode akawa ametengeneza, na siku hiyo binti yake, Mama White anamueleza huyu binti, anasema anaitwa Salome, akawa ameingia ukumbini akacheza, na kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa akifanyiki kwenye tamaduni, na Herode akawa amelewa pombe na akili zimevurugika. Aliposimama, alipoona binti anacheza, Herode akatoka kwenye kiti akasimama, akasema, tangazo, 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 tangazo. Ukumbi wote ukatulia, ukanyamaza. Maana ni birthday ya nani? Hivi mwenye birthday akisema tangazo, wewe uliyealikwa utaongea? Si utanyamaza? Akanyamaza. Akasema, binti, lolote utakaloomba, hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Na kwa sababu binti hakuwa na maandalizi ya kwamba ni jambo gani aombe, binti ilibidi arudi kwa mama yake aliyekuwa amemtengeneza hiyo iteba, hiyo siri, hiyo syndicate. Herodias akamwambia binti yake, nenda uombe kichwa cha Yohana kikiwa kwenye sinia. Hebu piga picha mama pale ulipo. Binti ameambiwa hata nusu ya ufalme. Herode alikuwa tayari kukata jimbo alilokuwa na tawala la Yudea, nusu ampatie Salome. Lakini hapa kuna mama ambaye ana maamuzi ya ovyo, ana maamuzi yasiyofaa, mama ambaye anacheza na zinaa, anacheza na uzinzi, mama ambaye hana tabia njema, hana tabia nzuri. Akamshauri binti yake, naye akafanya uamuzi wa ovyo. Wakati alipewa nafasi, alipewa fursa njema ya kupewa nusu ya ufalme, akakubali kuomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ndiyo Biblia inasema akafanya uamuzi, lakini uamuzi wa ovyo. Sijui wewe utafanya uamuzi gani katika kambi hili, utafanya maamuzi ya namna gani? Salome aliomba kichwa cha Yohana. Hebu piga picha. Kichwa cha Yohana wakilete kikiwa kwenye sinia, alafu akabidhiwe binti.
Uamuzi. Ni uamuzi gani utakaofanya? Tafakari katika maisha haya. Wakati mwingine kuna maamuzi mengi ambayo tumeshayafanya. Naam, huko nyuma kuna maamuzi mengi, pengine maamuzi hayo ndio yametufikisha mahala tulipofika. Mchana wa leo rafiki, nakupa shauri, amua vinginevyo. Amua vinginevyo. Amua vinginevyo. La sivyo utaletewa kichwa. Maana ukiletewa kichwa, bahati mbaya baada ya siku 3, 4, 5 kitaoza. Utasikia harufu. Itakusaidia nini Salome? Harufu ya kichwa cha mwanadamu, kichwa cha Yohana, utakipeleka wapi? Bahati mbaya kuna watu wengi leo ambao wamefanya maamuzi, maamuzi ya ovyo, maamuzi yasiyofaa, maamuzi mabaya. Wamepokea vichwa ambavyo baada ya muda fulani vitaanza kuoza, vitaanza kunuka. Ninakushauri usiwe miongoni mwa wao. Napokuwa na kwenda mwishoni mwa hotuba yangu, Biblia inasema kwamba hawa watu walifanya uamuzi mzuri, maana waliamua kwamba hapa hatutashughulika na merikebu, ni afadhali merikebu tuiache, maana tukisalimika twaweza tukaitengeneza tena, twaweza tukapata fedha za kuirudisha tena. Lakini sisi tukiondoka, sisi tukifa, hatuwezi tena. Walifanya uamuzi mzuri. Ninaotamani na wewe ufanye uamuzi ulio mzuri. Jambo la mwisho, Biblia inasema walipoacha meli ikokotwe, anasema ilikokotwa na upepo. Jambo la nne, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni hili: usishindane, au kwa lugha nyingine, mwanadamu hawezi kushindana na asili. Mwanadamu hawezi kushindana na asili. Huwezi kushindana na upepo, maana kwanza hujauumba na hujui unavumaje, na hujui ulianzia wapi, na hujui kwa nini umekuja. Kuna watu katika ulimwengu huu ambao wanashindana, wanapambana na asili, wanafikiri wanaiweza. Nataka nikupe mfano wa mtu mmoja tunapokuwa nahitimisha. Absalomu, unamfahamu? Umemsoma kwenye Biblia? Absalomu. Absalomu bwana alishindana sana na baba yake. Siku nyingine akamfukuza baba yake kwenye kiti cha utawala, baba yake akakimbia. Yaani hii dunia ndugu zangu ina watu. Yaani Absalomu akakimbiza babake mpaka baba yake akaenda kuishi na watu wengine huko, mpaka Absalomu. Kuna watoto wengine ni wakatili. We mama wewe, kuwa makini. Watoto wengine ni wakatili. Absalomu akasababisha baba yake mpaka akaingia kwenye vita ya kupigana na baba yake. Absalomu. Siku moja bwana, na Mungu alikuwa amemjalia Absalomu, Biblia inasema alikuwa amejaliwa nywele ambazo leo hii akina mama wanashindana nazo.
Nisikilize vizuri. Sasa si ikatokea wakati wa vita, akiwa amepanda nyumbu wake au punda wake, si wako porini kwenye vita, na yeye ana nywele. Bwana we, utashindana na asili? Huwezi ukashindana nayo, wala yenyewe haina shida. Yaani Absalomu alishangaa akiwa kwenye nyumbu, nyumbu yuko ameshika kasi, anakwenda tena kwenye msitu. Nyumbu akajishtukia, nyumbu yuko mbele, Absalomu yuko nyuma, halafu amening'inia na nywele zake ndizo zilizomning'iniza. Nisikilize, kuna vitu rafiki ambavyo katika dunia hii vitakuning'iniza. Yaani huwa ninatafakari alivyoning'inia. Unajua ukining'inizwa hujajiandaa. Yaani hujawa na maandalizi. Absalomu hakuwa na maandalizi ya kuning'inia kwenye mti. Maana maandalizi yeye hakuwa nayo. Nakwambia ni hatari rafiki. Usije ukapambana na asili. Dunia hii usipambane nayo. Kuna saa, kuna wakati itakuning'iniza. Itakapokuning'iniza ndipo utajua hii dunia unayoendana nayo, unayopambana nayo, hii dunia iache jinsi ilivyo, imeshawaning'iniza wengi. Ninakupa pendekezo, kabla haijakuning'iniza, mchague Yesu, mchague Yesu, mchague Yesu, mchague Yesu. Wangapi wanaosema mchana huu kwamba Yesu, mimi nakuchagua wewe, maana hii dunia hata nikipambana nayo itanining'iniza tu, hii dunia hii, kwamba wewe Yesu, mimi nakutaka wewe, nataka wewe, hata hii dunia itakapotoweka mimi nitabaki na wewe, maana wewe unadumu milele na milele. Nisikilize rafiki, Yesu pekee ndiye aning'inizi mtu. Yeyote ajaye kwa Yesu, Yesu anamtunza, Yesu anamuhifadhi, Yesu anampa uzima, Yesu anampa umilele. Huo ndio ambao wewe uchague. Lakini ukichagua dunia hii kwamba upelekane nayo, kwamba upambane nayo, itakuning'iniza tu. Kama hilo ndilo ombi lako, si usimame basi pale ulipo, kwamba Yesu nisaidie Yesu. Ndugu zangu, dunia hii inaning'iniza. Hii dunia hii. Kabla sijahitimisha, ngoja nikupe kakisa kafupi tu. Shule niliyosoma ya sekondari sitahitaji. Nilisoma shule ya mchanganyiko, wanaume na wasichana. Na bahati mbaya hiyo shule ni ya mjini sana. Yaani ukitoka tu, yani hiyo ni barabara ya mjini. Ili ndilo geti. Ukitoka hapa uko mjini. Na ni shule ya mchanganyiko. Na wakati huo hii shule ilikuwa ni ya Wahindi na Wazungu kipindi hicho. Kwa hiyo tayari umeshapata picha kwamba hata walioenda hapo walikuwa ni watu wa kipekee. Sasa nilikuwa nimepata fursa hiyo ya kusoma hiyo shule. Tulisoma kwa vile ni ya mchanganyiko. Kuna binti mmoja, sitataja kabila yake. Siku moja wakawa wanatafutwa. Yaani bwana, hii dunia kwa kweli. Wakawa anatafutwa Msichana mrembo alafu na mvulana handsome. Si kura zikapigwa. Kura zilipopigwa, unafikiri aliyekuwa kijana handsome alikuwa nani? Unanionaje? Nikapigiwa kura kijana handsome. Na wakati huo nilikuwa mdogo, sasa hivi nimekuwa mweusi. Wakati huo nilikuwa mdogo, alafu yani sura yenyewe ukiitazama inavuta. Ni kweli nilipoenda kuanza, miongoni mwa watu waliopata bahati ni mimi. Nilipoenda kuanza form 1, mzee wangu, nilipoanza kuanza form 1, binti mmoja akanichagua. Alikuwa form 4. Akawa ananiletea maziwa na sukari. Wakati mwingine uzuri nao ni mtamu. Sasa nisikilize vizuri. Kuna binti naye akapigiwa kura ya urembo. Tulikuwa darasa moja. Na wote tulikuwa tumetoka kanda ya ziwa. Na miaka hiyo ndio ukimwi ulikuwa haujanani sana, maana ni miaka ya 80. Ndi upo lakini haujachanganya. Sasa kumbe mwenzangu alipopigiwa kura ya urembo akajiona urembo ule ni mzuri, kila mwanaume akamtaka. Na sasa kwa sababu kila mwanaume akamtaka na uzuri wake akautumia vizuri, wanaume wenye hela wengine wa pale mjini wakawa wanamchukua wanampeleka guest. Hata wakati mwingine wa kwenda likizo haendi, anaenda kwa wale wanaume. Sikiliza rafiki nikwambie, dunia hii inaning'iniza vibaya. Absalom nywele zake ndizo zilizomning'iniza. Binti huyu ninayekwambia uzuri wake ndio uliomning'iniza. Siku moja tukashitukia hali yake inabadilika. Alikuwa ni mweupe mzuri, hali yake ilipobadilika akaenda kulazwa hospitali ya mkoa. Naomba unisikilize, nilipomtembelea, kwa sababu kura tulipigiwa siku moja, handsome na mzuri, nilipomtembelea amelazwa, na wakati huo amekondeana na hata uwezi ukamtambua. Aliniambia maneno haya, akaniambia, handsome, handsome, ninakushukuru kwamba wewe umemng'ang'ania Yesu wako, usije ukamuacha. Tazama mimi, tazama mimi, uzuri umeniponza. Baada ya wiki moja tulimsafirisha tukampeleka kwao akiwa kwenye jeneza. Dunia inaning'iniza, inaning'iniza wapendwa. Na kupa ushauri, usiwe miongoni mwa watu ambao wanapambana na asili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie sana tunapoishi katika dunia hii. Luka na wenzake hawakupambana na upepo. Walipoona upepo ule walikubali. Naomba utusaidie na sisi tusiendane na dunia hii, maana inaweza ikatuacha pabaya, inaweza ikatujeruhi, inaweza ikatuharibu, inaweza ikatufikisha kwenye mazingira magumu na mabaya. Ninaomba katika kambi hili watu wako hawa uwasaidie wafanye maamuzi bora, sio bora uamuzi. Asante Yesu, maana utatuwezesha. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen.